Hujambo na karibu. Mimi ni Bright Mwandodo, kipindi ni Joto la Pwani. Sehemu tuliyopo ni Floating Island Restaurant. Hii ndio sehemu ambayo tunafanya Joto la Pwani. Kumbuka hii ni sehemu ambayo kama unatokea Mombasa mjini, ukivuka daraja la Nyali kuelekea Lights, iko upande wako wa kushoto kabla ufike kituo cha mafuta cha Shell. Basi hii leo niko na mheshimiwa hapa.
Kwa majina naitwa Wakili Fatma Bakari Barayan, mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wa kina mama hapa Mombasa na tiketi ya UDA. Asante sana kwa kunialika, Brighton.
Karibu. Na moja kwa moja tu tuingie kwenye mazungumzo yetu ya leo ili tuweze kujua na uweze kutujuza tu baadhi ya yale mambo ambayo umetuandalia sisi wana Mombasa na pwani yetu kwa ujumla. Kwa nini ukaamua kwamba wewe raundi hii utawania kiti cha uwakilishi wa wanawake?
Kwanza mimi ni wakili nilivyotangulia kusema, na unajua sisi wakati unaapishwa kuwa wakili, wewe jukumu lako ni kuhudumikia society, wananchi.
Naam.
Na mimi wakati katika kazi zangu za uwakilishaji kule kotini na utetezi wa haki za wanyonge na kina mama, nikaona kwa nini nisiingie katika siasa ili nizidi kutetea watu, hususan kwa sababu ya ule udhalimu ambao nilikuwa nikiona ukitendeka.
Naam.
Nitakupatia mfano. Naweza kuwa nawakilisha kina mama ambao wana own property. Unaenda kotini, ukirudi unapata oda kwamba ya kutoa yule dhalimu, lakini tunapata kwamba udhalimu ule unaendelea, na baada ya uchunguzi unapata kwamba haya masuala ya mashamba sana sana huwa si masuala ya kisheria peke yake, kuna nguvu fulani, umeona wenyewe wazungu wanakuambia power only respects power, na nguvu hizi ni nguvu za kisiasa. Kwa hivyo mimi natafuta nguvu za kisiasa kutetea mama zangu kwa njia tofauti, kutetea mama zangu kwa wale wanaonyanyaswa kijinsia, kutetea mama zangu kwa kupitia masuala ya kiuchumi.
Naam.
Kuna unyanyasaji pia, mtu anaenda chukua loan bank, unapata kwamba kwa sababu ya hali ya uchumi hata bank haiwezi kuelewa, wanamwambia tunakuja kwako, wanachukua vitu, na pengine unapata ni mjane ama ni single mothers. Kwa hivyo changamoto hizi ndo zilinifanya mimi nikasema nimeweza kuwasaidia vijana wengi walioshikwa kiholela, nimeweza kusaidia kina mama, kwa nini nisisimame nikatendea haki jamii ya wapwani, hususan wanawake na vijana? Yeah.
Pengine katika hii shughuli yako ya wewe kuwa wakili kwenda kotini, kuna baadhi ya sehemu ambazo nimeweza kutembea, nimeona kuna nembo yako kwenye baadhi ya tuktuku na matatu kadha wa kadha. Pengine ilikuwa vipi mpaka ukafikia sehemu ya kwamba sasa wacha mimi nifanye hivi kwa hawa jamaa alafu nione itakuwaje? Pengine ni kipi kilichokusukuma mpaka ukaamua wacha nifanye hivi?
Uhusiano wangu na watu wa tuktuk ulianza kwa sababu ya kesi na utetezi wao fulani kwa sekta yao.
Naam.
Kulikuwako na changamoto ambao wanapata kutoka kwa county government.
Aha.
Hii kulikuwa na parking security fee ambayo ilikuwa imekuwa introduced.
Naam.
Lakini unfortunately ile pesa walikuwa wanalipa ilikuwa inaenda kwa personal account ya mtu. Of course nitaweka hizo details kwa sababu bado kesi iko kotini inaendelea.
Okay.
Alafu vile vile pia nilikuwa nikipata simu nyingi sana, nimeshikwa niko Central, nimeshikwa niko Mtwapa, nimeshikwa niko wapi. So hivyo ndo nilianza kutetea watu wa bodaboda, na hapo ndo uhusiano wetu ulianza. Na ndo pale unapata kwamba wakati mimi nimeamua sasa kujitoza katika siasa, nikasema, nikawa nimeketi na baadhi ya wao na nikaketi na baadhi ya watu ambao ninafahamiana nao, nikaanza kutoa zile stickers na wakasema, kwa nini wewe ni wetu na wewe umetutetea na sisi tuna imani na wewe, wewe tafadhali jitokeze ili upate kututetea huko mbeleni. Ndo ukapata unaona zile stickers zimeanza kuwekwa hivyo. Yeah.
Lakini kwa nini unataka siasa? Si ungekuwa tu mwanaharakati ukatetea masala ya kijamii?
Ni kama nilivyotangulia kuzungumza kwamba kuna masuala mengine ambayo lazima tuyabadilishe. Kwa nini nataka kuwa mwanasiasa? Nataka ile fursa ya kusimama bungeni na kutetea watu, kubadilisha baadhi ya sheria zetu. Nataka kuwa pale part of the policy making, kwa sababu nina imani kuna, nitakupatia mfano, kama sasa hivi vijana wenzangu wengi hawana kazi, na unaona kuna sheria inaitwa Employment Act.
Naam.
Kuna kipengee, ndio maana unapata watu wakiajiriwa wanafanya kazi masaa 8 9. Umenielewa? Lakini mimi nikasema kwa nini nikifika Bunge, lau nitapata ile chance, niende nikae na wale wenzangu tushirikiane, ile kile kipengee tukibadilishe, tuige mfano wa wenzetu, working in shifts, ambao it is possible. Iwapo itakuwa tunapata kwamba tumeweza kubadilisha kile kipengee, tukasema kukuwe na shifts tatu, kijana anafanya kazi saa 2 mpaka saa 5, mwingine saa 5 mpaka saa 9 na mwingine saa 9 mpaka saa 11. Huyu wa asubuhi akimaliza anaweza kufanya hustle zake. Vijana wenzangu wengi sisi ni hustlers.
Naam.
Mtu unapata anapaka rangi, anajenga, ama anafanya plumbing, ama anauza matunda, ama anauza maji, umeona? So ile mwisho wa mwezi we uko na pesa ya mshahara kwa sababu umepata fursa ya kuajiriwa, tumetengeneza nafasi mbili badala ya mtu mmoja, na vile vile through hustles pia unapata umesave kidogo. Hiyo itawezesha mtu kuanzisha mradi mdogo, na ukianzisha mradi mdogo lazima utaajiri watu. Wewe uko na ajira lakini umetengeneza nafasi ya mwingine. Kwa hivyo why I wanted to join politics ni kwa sababu nataka kuwa part of the policy making pia, ili tubadilishe baadhi ya sheria zetu.
Naam.
Hiyo ni mojawapo tu nimepeana mfano, lakini kuna nyingi ambazo niko na nia ya kuweza kushirikiana na wenzangu ili tubadilishe, ndio tuweze kupanua pia uchumi, ndio tuweze pia kusaidia wakazi wa pwani.
Nitakuja kwa nini wewe unawania kiti cha uwakilishi wa kina mama Mombasa kupitia tikiti ya UDA, lakini kwanza nikurudishe tu hapo nyuma ambapo umeweza kusema kwamba kuna watu wapewe kazi na shift. Je, pengine mmeangalia upande wa mwajiri naye upande wake anauona vipi, kwa sababu ni yeye ndo anayetoa pesa. Pengine upande wake mmeuangalia pia?
Yeye hilo tumelizingatia, na hili ni swala ambalo pia tunaweza fanya public participation ili tuone ni vipi tutakuwa sekta zote ziko sawa.
Aha.
Ikiwa mtu analipa, unalipa, umeajiri mtu na unamlipa 60,000.
Naam.
We are not telling you to pay 60,000 to each of them. What we want is opportunities for our people. The same 60,000 you can distribute it into three. Bora tu ule umemwandika. Si afadhali kupata 20 kuliko kupata kukosa kabisa.
Kukosa. Naam.
Na huyu ambaye amekuwa akizoea kupokea 60,000, ikiwa umepata mwajiri mmoja unapata 20, you have like you can do other shifts ukafikisha ile ile 60.
Yeah. Naam.
But what we are trying to achieve ni kwamba at the end of the day kuna nafasi za kazi za vijana na kila mtu at least yuko na ajira ambayo yajua mimi mwisho wa mwezi nitapata kitu fulani kando na hizi hustle zangu.
Mbona ukaamua bana, mimi nawania hiki kiti lakini chama changu ni UDA?
Ni kwa sababu nimekuwa nikiangazia katika ajenda zangu na nimeona mimi kwanza nasema shida tunaokuwa sisi wa pwani hapa ni umaskini.
Naam. Aha.
Na iwapo sisi tutarudisha uchumi wetu kwa kile kiwango kinachotakikana ama hata cha zaidi ya juu, basi shida zetu zote zitapotea. Kwanza nakupatia mfano. Sisi wanawake utapata hizi kesi nyingi za unyanyasaji wa kijinsia sana sana inasababishwa na umaskini.
Naam.
Mama, inasikitisha kwamba utapata kwamba mama zetu, wasichana wetu wanadanganywa. Wajua, mimi kule nyumbani hatujakula hivi hivi, pengine nikifanya hivi nitapewa pesa nitapeleka nyumbani. Ama unapata kwamba matajiri wanawadanganya kama na conditions, wataka nikusaidie fanya hivi hivi, unaona? Ndio pale unapata hizi kesi nyingi. Na hii yote ni nini? Ni kwa sababu ya umaskini.
Naam.
So iwapo tutafufua uchumi, nina imani hizi cases zitapungua zaidi. Iwapo tutafufua uchumi vile vile, nina imani vijana wetu hawatapora watu. Umeniona? So nikiangalia huku upande mwingine, sioni sera wala sioni nia, yani wana nia gani na wananchi, na sioni pia hazilingani na yale mambo nilikuwa na nani, kwa sababu mimi napigania sana sana mashamba, mimi ni wakili, napigania mashamba, na sana sana nikiangalia hizi kesi zingine zote zinasababishwa na umaskini kwa sababu uchumi uko duni.
Naam.
So nilipokuja katika upande wa UDA nikiangazia hivi ninaona oh, okay, hawa naona kidogo, kwa sababu pia mimi nimeweza kutetea mabaharia na kabla niingie hata hiyo UDA nimeweza kukaa na hizi beach management units za Nyali hizi. Kwa hivyo unaona, so yale masuala ambayo nilikuwa nikitetea ndo napata yako huku. So nikasema kwa nini nisiingie katika hichi chama ili tushirikiane, tuone ni vipi pia njia nyingi tutaweza kusaidia wananchi.
Na pengine katika baadhi tu ya zile ama yale masala ambayo yameangaziwa kwa UDA, pengine wewe ni yapi haswa ambayo unahisi kwamba haya ndo yangu kabisa na nina uwezo wa kwamba naweza nikayatekeleza na yakaleta mabadiliko?
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Ndio maana huwa nasema Kila kitu kinanihusu. Kando na katiba inavyosema mwakilishi wa kina mama kazi yake ni nini?
Mm.
Kando na kutunga sheria ambayo nimesema nataka kuwa part of policy making.
Naam.
Kando na implementation oversight, kuangalia je hizi zinafuatwa, na kando na uwakilishaji. Mimi nimesema hizo kazi za governor, senator, hao wengine wote, I'm an advocate. And as an advocate, wewe unatumikia watu kwa kutumia sheria.
Naam.
Na kwa hivyo mimi najua masuala yote ya katika jamii yanahusisha nini? Sheria. Kwa hivyo nikikwambia nitakuwa na deal specifically na hii, kuna upande mwingine nitaingililia kwa sababu mimi ni mwanasheria.
Naam.
Umenielewa? Kwa hivyo generally mimi kando na ile kazi ya uwakilishi wa kina mama, mimi hata masuala mengine yote lazima niangalilie.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Sasa nataka tuzungumzie baadhi ya zile sera ambazo wewe unataka kuleta kwa mwananchi azisikie ili aweze kuwa na fahamu ya kuwa Barayani kumbe ni hivi. Naam. So ni vitu gani hivi ambavyo unataka kumuonyesha huyu mwananchi?
Asante sana Bright.
Mm.
Swala la kwanza, ninarudi kwa policy making. Hapa County Government of Mombasa inatengeneza pesa nyingi sana.
Naam.
Kando na kile kitengo ambacho kinakuja kutoka kwa national government, sawa? Tunalipa leseni sijui ya parking nini kila kitu. Hizi pesa hukusanywa. Je, hizi pesa zatumikia mwananchi? Hazitumikii. Mimi ninakuja na sheria ninaiita microfinance law, ambao pale county ikiwa tutaipitisha pale itakuwa inawezesha kwa wafanyibiashara wadogo, makundi ya kina mama, vijana kwa ujumla, wakazi wa pwani wanaweza kuchukua mikopo pale, yani kama kabiashara fund. Umenielewa?
Naam.
Bila interest. Leo hii mama zetu sisi katika vikundi vyetu tunafanya table banking, si ndio? Tukienda bank kwanza kuchukua mikopo unaitishwa kitu ukuwe na kitu cha thamani, wenyewe wanasema security.
Mm.
Ikiwa inakuwa ngumu mimi kupata chakula kufikisha mezani kwa mtoto wangu ama yule mwanamke wa chini kupata chakula kufikisha mezani, ataweza hata kumiliki hiyo ardhi ili iweze kumsaidia kuchukua mkopo pale. Na isitoshe mkopo ule wa benki inakuwa juu 14, saa ingine 14%, 17% interest. Sasa hii ni kuwa kama a form of empowering them. Umenielewa?
Naam.
Then mimi nasema lazima tufikirie beyond pesa ya ngafu. Pesa ya ngafu ndio, lakini ile pesa Mombasa ni kubwa, lazima tutafute njia za kuongezea. So njia ya kuongezea ni hii county tunatengeneza pesa nyingi, lazima kukuwe na mfuko kidogo ambao tutaweza kufanya nini, wanaweza kuchukua mikopo pale wajiendeleze.
Naam.
Unaona? Na ndio maana mimi vile kuingia UDA pia ninapenda sera ya Governor Mtakiwa Hassan Omar Sarai, because yeye kulingana na sera zake ataiwekeza bilioni 2 ili kuweza kuwasaidia wananchi wa pwani kama biashara fund.
Naam.
So that one is in line with him. Umeona? So I am coming up with that law ili tusaidiane kina mama zangu.
Mm.
Of course, lakini lazima kuwe na nidhamu kwa sababu ile pesa watairudisha ndio, lakini bila interest.
Mm. Mm.
Lakini lazima irudishwe ndio ifae mtu mwingine.
Naam.
Yeah. So hilo ni swala la kwanza. Swala la pili ni maswala ya afya ya
Zuia hapo hapo. Zuia hapo hapo. Swala la afya. Haya. Sasa najaribu kumwangalia mwelekezi wangu, anajaribu kuzungumza na mimi, ananiambia ni kuruhusu uzungumze angalau kidogo kuhusiana na afya, kisha alafu tutakuwa tunakwenda mapumziko.
Sawa sawa.
Naam, haya.
Sawa, swala la afya. Kuanzia Likoni wanakuja paka Makadara.
Naam.
Mwakirunge wanakuja paka Makadara. Wale wa Changamwe Port Reitz, it is not in proper conditions.
Naam.
Kwa hivyo ile tunaweza fanya ni hivi, tunaweza shirikiana. Niko na wazo ambalo ni tutakaa na wananchi.
Mm.
Kwa mfano kama Kisauni constituency, let us sit down and agree a central point ambao tukianzisha hospitali pale itakuwa accessible kwa kila mtu.
Naam.
Ninajua pesa ya ngafa haitoshi, tutachukua baadhi kidogo, tutaelewana, tuwekeze pale, tutafute investors na tukishirikiana na hao viongozi wengine, pesa pale ijengwe.
Naam. Naam.
Hata kama ni hospitali haitakuwa kubwa, lakini yenye hadhi, kina mama wanaweza kujifungulia, wazee wanaweza tibiwa, vijana wetu, watoto hao. Na hii swala la afya pale, kuanzia pale ule ujenzi jiwe la kwanza mpaka kusimama, hizo kazi zote lazima ziende kwa watu wa Kisauni, si kina mama, si vijana, si hata hao wazee.
Mm.
Ikiwa ina operate pia lazima ikuwe na watu wa Kisauni. So we have created jobs and we have also assisted them in ensuring that health services zinapatikana. Na niko na wazo for the hospital to run, ofisi ya women rep hata kama itatoa pesa kidogo, madawa nini, governor asaidie na hao wengine, lakini pia hao wananchi lazima wajisaidie.
Naam.
Kivipi?
Mm.
We can agree, ambao nimesema tutazungumza, walipe shilingi 100 tu Kwa mwezi.
Ndio.
Assuming, for example, the population is 3000, if they pay, or 30,000, if they pay 100, it is almost 3 million or something, mahesabu hapo, ambayo hiyo pesa nina imani inaweza kuoperate ile hospitali, na iwapo watakuwa wanaenda pale hospitali watibiwe bure bila nini pesa, umeelewa? Yeah.
Asante, asante.
Asante.
Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, usiende mbali, tutakuwa tunarejea kwenye sehemu ya pili. Kumbuka hili ni Joto la Pwani ukiletewa nami Bright Mwandodo. Sehemu tuliyopo hapa ni Floating Island Restaurant. Kama umetokea Mombasa mjini, ukivuka daraja la Nyali, kabla ufike kituo cha mafuta cha Shell, mkono wako wa kushoto utaipata hoteli hii.